Kwanza niwaambie Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke anayesaga na anayesagwa, na Mwenyezi Mungu amemlaani mwanaume shoga. Allahu akbar, shoga na yule anayefanyiwa ushoga na anayefanya ushoga. Allahu akbar. Leo kuna ongezeko kubwa sana la wasagaji na la wasagwaji, limekuwa ni nyingi sana. Wanaosagwa wamekuwa ni wengi sana, na wanaosagwa hawa umekuwa ni mtihani. Wengine wanasema bwana, wanaume hawana nguvu za kiume. Allahu akbar. Mpaka baadhi ya wanaume sasa wamekimbia pia majumba yao, wamekimbia majukumu yao, hawatoi haki zao, sababu changamoto la nguvu za kiume kimekuwa ni kilio kikubwa sana, ambacho watu hawatibii tatizo, hawatibu chanzo cha tatizo, wanakimbilia kutibu tatizo. Na siku zote madaktari wenzangu, matabibu, usipotibu chanzo cha tatizo ukatibu tatizo, uwezi ukalitibu tatizo. Lazima litibiwe tatizo, litibiwe chanzo cha tatizo. Wengi wameathirika na masturbation, kujichua punyeto. Allahu akbar, watu wa mikono hawa, watu wanapiga mikono, Allahu akbar. Lakini pia alkadhalika utumiaji wa booster. Hapa nazungumzia ile Viagra, vumbi la Kongo, mundende, watu wanatumia hizi, kwa hiyo zinakwenda. Lakini pia maradhi ya tezi dume. Wanaume sote tunazaliwa na tezi dume, unakuta mtu ana hali ya kuvimba korodani moja au nyingine. Allahu akbar. Sasa unakuta mtu ameolewa, yuko katika ndoa, mume amtimizia haki yake. Inafikia sa mtu ambaye ana subra akampata mtu akamshawishi mambo mabaya, ndo anaanza kusagana. Leo unaona mitandaoni kuna mabinti nimeona, Allahu akbar. Ukiambiwa mabinti hao wanafanya kazi hii, unaishia kuhuzunika, unaishia kupiga astaghfiru, dhambi kafanya mwingine, astaghfiru unafanya wewe. Mimi mtu anapokuja kwangu ana changamoto ya nguvu za kiume, kwanza natibu chanzo cha tatizo, nitamtibia ngili ambayo ni tezi dume. Kama amepiga masturbation atanambia, tutampa dawa za kuweza kuimarisha misuli. Dawa mimi ninazo, hii dawa ya super kidume hii. Hii dawa ni hatari sana. Kupitia chaneli hii tuliwahi kuichangaza waliokuwa mikoani, waliokuwa nje za nchi, wengi kila aliyotumia dawa hii masha Allahu Taala ametoa majibu yaliyokuwa ni mazuri. Ewe mwanamke unayesagwa, ewe mwanamke unayemsaga mwenzako, tambua kwamba umelaaniwa na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Usagaji haukubaliki katika jamii. Uislamu haukubali usagaji. Usagaji na usagwaji ni laana. Ukakubali kusagwa wewe, tunasema ni laana. Hiyo ni laana, acha mara moja, acha, acha, acha. Kusagwa na kusaga kunasababisha, kunaleta ufakhiri, kunaondosha nuru katika maisha, kunaondosha baraka katika maisha. Hata wale ambao wanawasapoti wanaosagwa, wanaosaga, Allahu akbar, wanaowasapoti mashoga, subhanallah, mnaowasapoti mashoga, hebu jiulize, Waswahili wa Kizalamu husema chizi huchekesha akiwa atoki katika famili yako. Leo wewe unasapoti ushoga, leo mama zangu mnawasapoti mashoga, Allahu akbar. Leo kila mwanaume sasampa, sasampa, sasampa. Sasampa ndicho kitu gani? Hakika huyu Ankoti ameharibu kizazi. Leo kila mwanaume sasampa. Wewe mwanaume ukiimba sasampa, tunajua kwamba wewe sio riski. Ikiwezekana nyie mnaoimba sasampa, mturudishie amana zetu, mturudishie zile nini zetu, mturudishie hizo nini zetu, ili nyie mtakuwa sio riski. Allahu akbar. Na hawa wanaosagwa wengine wamelaaniwa, au wengine wana laana. Allahu akbar. Wengine wamerogwa. Kuna watu wana
Wanalalamika upungufu wa nguvu za kiume, au pengine kwa sababu usagaji unaongezeka kwa sababu wa wanaume kukosa nguvu.
hilo kwanza. Lakini pia tunasema hiyo pia ni miongoni mwa changamoto, lakini sikupelekee hiyo. Mwenyezi Mungu ameumba, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira. Allah amewaumba wanawake, amewaumba wanaume. Lengo na makusudio, wanaume wawaoe wanawake na wanawake waolewe na wakina na wanaume. Vipi nyie mnaenda kusagana? Mwanaume wako ana nguvu, fanya juhudi muweze kutibiwa. Hiyo ndiyo raha hasa ya mapenzi. Mume wako amekosa nguvu, usiende kumchiti. Mume wako amekosa nguvu za kiume, usiende kusagwa. We, usisagwe. Hebu mwambie mwenzako asisagwe. Usisagwe, usisagwe. Allahu akbar. Ubasha haukubaliki, ushoga haukubaliki.
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu awajalie hawa wanaosagwa, wanaosaga waache habari hizo, na mashoga wote Mwenyezi Mungu awatoe katika laana hiyo. Hii ni laana ambayo kama sisi hatujasema, ikija ghalka ya Allah itawachukua waliokuwemo na tusiokuwemo. Kwa hiyo ndugu mwandishi wangu wa habari, mmefanya vizuri inshallah kuliweza kunidokeza hili ili na mimi niweze kulisema.
Wapo wengine pengine wanafanya hizo tabia lakini wanashindwa namna ya kuacha. Shehe, wanao namna tofauti na dawa ya kuongeza nguvu za kiume, je, kuwasaidia hawa ambao wanasagana?
Waje tuwape dua, na wengine wanasagana au wanasagwa kwa sababu ya maagano. Sheikh, hizi pesa niliwahi kusema pahala kwamba hakuna mafanikio ambayo hayana gharama. No sweat without sweat. Umechukua hiyo kwamba hakuna ukimuona mtu ana mafanikio kuna kitu amekifanya mpaka amepata. Ukimuona mtu ana biashara nzuri, basi ujue kuna kitu amefanya mpaka. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna wengine ni maagano, mafilmasoni, pesa za majini, pesa za kichawi, majini wabaya, kwa sababu kuna majini wazuri na majini wabaya. Ifahamike, hiyo ni mada maalum tutakuja kuiandaa. Kwa hiyo tunakwambia kwamba mwingine anaambiwa ili upate pesa utajiri wako usishuke, huo unasagwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ili pesa yako ibaki pale, cheo chako, nafasi yako, status yako iendelee kuwa kubwa, usagwe. Huu ni msiba mkubwa sana, Mwenyezi Mungu atunusuru. Wallahi mimi nakwambia ndugu yangu, kuna kijana mmoja na miaka, binti mmoja ana umri wa miaka 15, lakini yule binti subhanallah, yule binti anasagwa. Anaambia, Sharifu, mimi najitahidi kutoka katika hali hii lakini nashindwa. Sharifu, mimi najitahidi kwa sasa hivi nipo naye katika dua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi. Anasema mimi nilijikuta tu naingia katika habari hizi.
Hakupenda.
Hakupenda. Si kana kwamba kila anayefanya ushoga wengi wanapenda, wengi hapana, wengine wamepewa laana, wengine wamerogezewa, hata hawa walevi, hata hawa wavuta sigara, hata hawa wanaofanya mabaya, wengine wamerogezewa. Shekhi, kuna watu wanajua kuroga. Ndio maana sisi tunatakiwa tuskip katika dua, tubaki katika maombi, katika dua. Shekhi, kuna watu wanatamani furaha yako uliyokuwa nayo waipoteze. Leo kuna watu wanatamani nafasi uliyokuwa nayo hapo, hiyo nafasi itoke. Usingizi wako unaopata, kuna watu wanatamani usipate usingizi, usilale. Sasa tunasema haya ni mashaka, dua zitatusaidia. Nitafute kwa nambari ya simu uje tuweze kukusaidia ndugu yangu. Una mwenzako, rafiki yako, jamaa yako, nataka aache ushoga, aache habari hizo, tafadhali hebu nitafute tuweze kuongea. Hata mtu kama analewa, anakunywa pombe sana, anavuta ile milaa, mtu wa milungi, subhanallah, mtu wa mgokaa, mtu wa tambuu, ugoro, ziapo makombe, mtu huyu akiandikiwa, Mwenyezi Mungu anatilia wepesi, anaweza kuachana na mambo hayo.
Namba ya simu.
Nambari ya simu ni 0689360148. Nambari ya simu nitumie SMS WhatsApp, nipigie ukiona sijapokea, nitumie message inshallah. Wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Ndugu yangu, wewe hapo ulipo sipo unapostahili kuwepo. Hiyo shida, hiyo tabu, huo mtihani unaopata, that is not your life. Hebu fanya maamuzi, nitafute tuje tufanye jambo. Kwanza unapojitambua, hata mufti wetu wa Tanzania Saidina Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mzee wetu huyu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu uliokuwa na manufaa. Katika maneno yake, slogan yake husema kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Unapojitambua basi wewe nani, lakini pia ukaacha mazoea, utaishi vizuri katika dunia hii. Sababu tunaishi katika dunia hii, sababu kuna maisha baada ya maisha haya. Wamal hayata dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia ila maisha ya dunia ni ya mpito, yani life is too short. Yeah.
Okay, pamoja na dua ambazo unazifanya na kuwasaidia watu wengi, kitu nafahamu ya kwamba pia unazo dawa ambazo zinasaidia watu wengi pia.
Naam.
Wanaume, zipo dawa za nguvu za kiume hapa, zipo dawa za maradhi mbalimbali hapa ofisini kwako. Unadhani ya kwamba kwa huduma hii unaitoa wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
Kwanza ieleweke, Mwenyezi Mungu hakuumba maradhi ila maradhi yana dawa, na hakuna mponyeshaji ila ni yeye Allah, ila kinachotakiwa ufanye sababu. Sisi ni sababu na hizi dawa ni sababu.
Usije ukaumwa ukashindwa kutumia dawa ukaja ukaleta hapa kwamba Mwenyezi Mungu tu ataniponya. Hapana, lazima ushughulike, dawa zipo. Na si kila maradhi, hasa kuna maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, na haya watu lazima waelewe. Kuna watu wamerogeka, yani mwili wote anaumwa, lakini akienda hospitalini anaambiwa hakuna pahali unapoumwa. Sasa kuna maradhi uwezi ukaenda hospitalini ukamwambia mimi naota mtu ananiingilia usiku. Lazima uje kwetu sisi miamba. Katika ulingo wa da'wa, katika ulingo wa dua. Dua zipo na dua zinasaidia, na dua ni ibada, dua ni siraa ya mu'min. Dua ni ufumbuzi wa changamoto wa matatizo mbalimbali ambayo watu wanakabiliwa nayo. Kwa hiyo waliokuwa na shida wasikate kwanza tamaa, lakini pili, waliokuwa na shida wamtegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wake ni wakati sahihi. Jamani, dawa zipo, dawa zipo, dawa zipo. Mimi nawatibu watu mbalimbali, nawatibu watu waliokuwa na maradhi ya kansa, maradhi ya sukari, maradhi ya typhoid, mioyo kutanuka, mpaka waliokuwa na HIV ya kurogwa, sababu kuna ukimwi ya kurogwa, kuna kansa ya kurogwa, kuna matezi dume ya kurogwa. Allahu akbar. Sasa watu hao waje hapa kwangu mimi, tiba niko nazo. Tiba zipo, tiba za asili. Sisi ni natural body, lazima tutumie natural medicine, tutumie dawa ambazo ni za asili, mili ya asili, tutumie tiba za asili, tutumie dawa ambazo ni za asili. Naam.
Hapo bwana, kama una matatizo hayo ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia ya kusaga na kusagwa, basi mtafute Sheikh kwa nambari hiyo, mradi uweze kupata msaada.